Halo?
Babako hajafa, bado yupo hai, na kama ukihitaji kujua babako alipo, tuletee mzigo wetu.
Halo? Halo? Kwa hiyo yani watu wengine kabisa wana akili ha? Anafikiria anaweza kunitapeli kupitia mzazi wangu. Yaani hajui kama babangu ashafariki eti babako yupo hai.
Kwa hiyo ndio hivyo, unajua kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna huu mzigo unatakiwa ufike kwa wakati, lakini mpaka sasa hivi pale ofisini kuna wafanyakazi kama wanne watano hivi bado hawajasaini zile fomu, na mzigo hauwezi kufika kwa sababu mzigo mpaka sasa hivi uko bandarini. Kwa hiyo unatakiwa uweze kusaini ili mzigo uweze kufika. Sababu mzigo ukifika, mambo mengine yatafanyika kwa uharaka zaidi. Ni haya. Hey, ni haya. Vipi ndugu yangu, uko sawa?
Nipo vizuri mwanangu.
No. Sijakuzoea hivyo ndugu yangu. Yaani the way nilivyokuzoea na hivi ulivyo vitu viwili tofauti. Hem, niambie kuna jambo hapa.
Mwanangu, kuna mambo kidogo ambayo ni mambo tu ya kifamilia. Ndo hayapo sawa tu. Ni nje na kazi.
Visa na mikasa kabisa katika mahusiano vinaumizana, vina chosha, fundi anatushanganya hadi amani tunakoswa.
Samahani kwa usumbufu. Ah, mimi kwa majina naitwa Danilo, sijui naitwa nani.
Oh, naitwa G.
Afu nadhani kama nakufananisha hivi nilikuwa na sehemu fulani hivi. Nadhani ilikuwa pale dukani kwa yule sister pale kwenye nguo, kitu kama hicho.
Ah, itakuwa umenifananisha.
Ah, no, no, ilikuwa juzi, pale nakumbuka nilikuwa nachagua chagua nguo. Ulikuja ukachukua mzigo fulani hivi wa bahasha, ilikuwa bahasha fulani, sijui kuna nini kwenye ule mzigo, ila nakumbuka ilikuwa bahasha. Sema nilikuwa na mazungumzo na wewe, ila nadhani time haitatosha. Sijui kama naweza nikapata namba yako ili tuwasiliane.
Oh, namba usijali.
Okay, nitashukuru pia.
Katika mahusiano vinaumizana, vina chosha fundi.
Okay. Shukrani, ni save. Kwa hiyo ni save G, si ndio?
Ndio.
Okay. Shukrani. Nadhani nitakucheki basi ili tuongee vizuri zaidi.
Okay, sawa.
Haya, poa.
Maisha yanageuka kama upepo.
Unajua nilitegemea kwamba tutakuwa tunafikiria habari za kazi, lakini umekaa muda wote mimi nazungumzia habari za ofisini. Rafiki yangu umekaa unawaza mapenzi. Come on. Sasa sikiza nikwambie. Sicheki kwa mazuri ama sicheki kwa mabaya, nacheka kwa kusikitikia wewe. Kwa sababu huu muda itakiwa tufanye jambo, kwa sababu mpaka sasa hivi ninachokwambia wafanyakazi hawajasaini. Na unatakiwa wasaini ili mzigo ufike kwa wakati. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia mzigo uko bandarini. Sijui unanielewa? Lakini umekaa hapo unafikiria mapenzi. Nini ya kutosha rafiki yangu?
Sawa, kazi nitaenda, lakini leo nahisi mimi ni siku yangu ya kupumzika.
Hebu rudi nyuma. Fikiria kitu ambacho nataka tukakifanye. Kwa sababu bila hili kampuni ile haiwezi kuendelea, ofisi haiwezi kuendelea. Unatakiwa wafanyakazi wa saini ili mzigo uingie kwa wakati. Sasa hivi rudi katika hali yako ya kawaida, relax. Ukiwa katika hali hiyo, ndugu yangu, nazungumza, umekaa unawaza mapenzi, lakini sijazoea kuona katika hali hiyo. Vipi kuhusu Neema kwanza? Wewe unatakiwa sasa hivi mtulize Neema, zungumze mambo yenu, achana na mambo ya mapenzi, mambo mengine achana nayo bwana.
Hamna. Ah, ndugu yangu, mambo yote yataenda sawa. Naomba usiwaze. Mimi nitakaa sawa tu.
Kajiandae basi tutoke tuzetu out. Unaona? Hapo hapo nakusubiria.
Visa na mikasa kabisa katika mahusiano vinaumizana, vina chosha, fundi anatushangaa.
Mwanangu, mbona umepotea sana?
Ah, mama, kiukweli majukumu ni mengi sana. Yaani najikuta nipo busy mpaka nashindwa kupata nafasi ya kuja huku mamangu. Kiukweli naomba unisamehe kwa hilo.
Umebadilika?
Mama, nimebadilika wapi?
Nataka kuona manywele hayo, cheni cheni hayo, mapete.
Ah, mama, hivi hapa vitu nilipotoka nikaenda Ulaya kule masomoni. Unajua nilikuta kule watu wameelimika, wana elimu, wameshaelewa. Yaani maanake ufahamu wao umeshafunguka. Kwa hiyo wanaelewa vitu vingi sana. Kwa hiyo nashangaa huko kuona mnashangaa nywele, mnashangaa pete. Hiki hapa ni vitu vya kawaida.
Nashangaa kwa sababu sio utamaduni wako ulivyotoka hapo ukuwa hivyo.
Ah, yaani tuseme kwamba sasa hivi dunia sasa hivi ipo kiganjani. Kwa kila kitu kipo wazi. Labda nyinyi ndio mnashangaa, si unajua mama wewe wa zamani. Lakini kwa sisi hapa, kwa sisi vijana tushangai kabisa vitu kama hivi hapa.
Hata kama kwani lazima uige kila kitu, eh? Tandawazi sawa, lakini sio kila kitu unachokiona lazima uige.
Yaani mama, mimi mama nishakwambia kila nikija hapa tu unanichamba. Eh?
Ulivyotoka vingine naporudi vingine, mara manywele dawa macheni makuwepo, nashindwa kuelewa.
Ah, tuachane na hilo mama. Kuna jambo ambalo kidogo mama linanitatiza. Unajua kipindi kile nimekuja hatukuongea zaidi. Nilikwambia kwamba nikipata muda nitakuja tuongee zaidi kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nimeipata. Lakini sasa mama, mimi kuna kitu ambacho najiuliza sana, kinaniumiza, kinaninyima amani. Babangu toka afariki, sijawahi kwenda kwa kaburi lake, wala sijawahi kwenda kumtembelea babangu. Mimi kuna muda huwa najifikiria, nahisi kama babangu huwa anajihisi vibaya kule aliko, kwa sababu anaona mtoto wake wa pekee hataendi kutembelea kaburi lake, hata kumpelekea hata maua. Sasa mimi nilikuwa nataka mama unielekeze kaburi la baba ilipo ili niweze kwenda kuliangalia hata.
Ni sawa mwanangu, kweli hujafika kuona kaburi la baba yako. Ni kweli msiba ulifanyika hapa, tukasafirisha mwili kuelekea kijijini kwa baba yako. Kwa kweli tulikuwa tuna wakati mgumu sana wakati wa ile safari kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili wa baba yako, kutokana na hali na mazingira ya barabara yalikuwa ni magumu. Hakuna kile kijiji cha babako ni kijiji ambacho bado hakina maendeleo. Kwa hiyo muundombinu wa barabara ni mbaya sana sana, tuliteseka sana kupeleka mwili, lakini tuombe Mungu tutakuja kwenda kuona kaburi la babako. Kwa sasa hivi mimi afya yangu si nzuri sana, kusafiri mwendo mrefu kwa kweli siwezi, na kutokana na mazingira yale ya barabara ilivyo. Lakini tuombe Mungu mwanangu, nitakupeleka ukaone kaburi la babako, uwe na amani, jipe tu moyo mkuu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, lakini pia nilikuwa na swali jingine. Najua mimi sijui hata baba alikufa kufaje, yaani sababu ambayo ilimpelekea babangu mpaka akapoteza maisha. Changamoto ilikuwa ni nini mpaka babangu akafa?
Kwa kweli baba yako ilikuwa ni presha, na hiyo presha ilisababisha alikuwa na msongo wa mawazo sana kutokana na madeni aliyokuwa nayo. Ilimsababisha msongo wa mawazo sana, na kifo chake kilikuwa cha ghafla sana, yaani kilikuwa cha ghafla.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitasubiria mpaka hali yako itakapokaa sawa. Ikikaa sawa na mimi utanipeleka.
Sawa.
Asante.
Wewe tena umekuja kufuata nini hapa?
Hamna. Samahani dadangu. Kuna mtu amenielekeza hapa lakini nilikuwa na maongezi kidogo na yeye.
Hivi ni kipi ambacho nakitafuta kwangu? Na ni kipi cha kunisimamisha barabarani kunisumbua mpaka kuja kwangu? Una shida gani na mimi?
Hapana. Na maongezi na yeye tu, naomba kama dakika 2 tu. Please. I beg you.
Nakupa dakika 2. Uongee kitu ambacho kinaeleweka.
Asante.
Karibu.
Nilikuamini sana, lakini kumbe si wewe. Nilijitoa moyo wangu wote bila kubaki, nikakupa kila kitu, mapenzi bila sharti, lakini
Karibu. Karibu.
Vipi lakini kuna tatizo?
usiku. Leo nalia peke
Mara toka juzi kuna unalia kwenye njiani una huzuni sana, lakini sasa leo ukiwa una huzuni, kwa nini mimi?
tulipanga maisha.
Of course, ni story ndefu sana. Nashindwa hata nianzie wapi.
Don't, don't, cry. No, hapana, usilie ta, hapana, usilie, ni kawaida tu, matatizo ya dunia sana.
Nilikuamini sana, lakini kumbe si wewe. Nilijitoa moyo wangu wote bila kubaki, nikakupa kila kitu, mapenzi bila sharti, lakini uligeuka kama ndoto ya usiku. Leo nalia peke yangu, sina hata mtu. Tulipanga maisha, ndoto za milele, sasa zimevunjika, zimebaki kelele. Uliniambia naku
Karibu blaza.
Inia, ni muda gani mimi nimekupa hii kazi na ndani ya masaa mangapi nikwambia uweze kumaliza?
Sasa hivi hapa ndo nilikuwa naimalizia malizia hapa muda huu. Maliza hapa na hiyo sawa. Mani blaza, mimi nilikuwa na ndego nilichelewa kidogo.
Sikiza nikwambie. Mwanzoni ulikuwa unafanya kazi kwa ufanisi mzuri sana na watu walikupenda, lakini ndani ya muda mchache umekuja kuwa na vitu vya ajabu kabisa. Kazi haziendi. Naongea na wewe Nyaya.
Mbona narekebisha kidogo blaza. Kuna mambo ambayo yalikuwa yapo sawa ya kifamilia, najua unaelewa vizuri sana. Kwa nilikuwa najaribu kuweka sawa na kuomba blaza alitojirudia tena ili kosa.
Unajisikia unachokiongea Nyaya? Unajisikia ujinga unaoongea? Kwa sababu ya ujinga wako wa mapenzi unataka unikoseshe mimi kibarua. Na una muda mchache sana kazini. Kila dakika ukija ni mawazo. Juzi nimekuja nyumbani kwako ulikuwa na dimbwi zima la mawazo. Na leo paka ofisini unaendekeza mapenzi.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you. Sikuwahi kufikiri.